Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi cha Kiswahili. Leo tunajaribu kuzungumzia mada ya virai katika sarufi. Virai wanafunzi, ni mada ambayo inahusisha ama mchanganyiko ule wa kikundi nomino na kikundi tenzi. Kama ulisoma kikundi nomino na kikundi tenzi, bila shaka na pamoja na viambajengo vya kundi nomino na kundi tenzi, basi virai itakuwa ni rahisi sana kuweza kuvijua. Kwanza na maana ya kirai, tutaona kwamba ni sehemu ya sentensi ambayo haionyeshi mwingiliano baina ya kiima na kiarifu. Haionyeshi mwingiliano baina ya kiima na kiarifu. Kutoonyesha mwingiliano ni vipi? Kutokuwa pamoja. Kiima kinapokuwa kando na kiarifu kinapokuwa kando, basi sehemu zote mbili zitakuwa zimejengeka kama kirai. Tukiangalia mfano, sentensi ni mama anapika. Kiima, nakumbuka tuliweza kusoma kiima ni anayefanya kitendo na kiarifu ni kitendo kinachofanywa. Labda tuangalie kwa undani zaidi kiima na kiarifu ndio tuweze kuelewa virai huwa vinapatikana vipi. Kiima ni neno au fungu la maneno linaloonyesha anayetenda kitendo katika sentensi. Huwa ni nomino tenda ambayo hujitokeza pekee au pamoja na vinavyoathiri nomino hiyo. Tuchukulie mfano hapa, mama anapika. Mama huyu hodari anapika. Sentensi mbili, mama anapika. Sentensi ya kwanza, anayefanya kitendo ni mama. Kwa hivyo ni nomino peke yake imeweza kujitokeza, ni kiima anayefanya kitendo. Lakini ukiangalia sentensi ya pili, kuna yule anayefanya kitendo, lakini hivi vivumishi vinatoa habari zaidi kuhusu anayefanya kitendo. Kwa hivyo kiima itakuwa ni kuanzia mama mpaka hodari. Kiima itakuwa ni kuanzia mama mpaka hodari. Mama huyu hodari itakuwa sasa ni kiima. Ndio ile sehemu ya pili huwa ni nomino tenda ambayo hujitokeza pekee. Hujitokeza pekee ndio hii. Kiima kimejitokeza peke yake hapa bila ya kuathiriwa na maneno mengine. Alafu au pamoja na vinavyoathiri nomino hiyo. Vinavyoathiri nomino, kuathiri ni kutoa habari zaidi kuhusu ile nomino au kusimamia ile nomino. Kwa hivyo hapo tutakuwa tumejua maana ya kiima. Na tukijua kiima sasa, tukikitenganisha kile kiima tukikiweka kando na kiarifu kiwe kando, kile kiima itakuwa ni nini? Ni kirai, na kile kiarifu pia itakuwa ni kirai. Kiarifu nao ni neno au fungu la maneno linalotoa habari zinazotendwa na kiima. Kiarifu inatoa habari za kile kinachofanywa, ama tunasema ni kitendo kinachofanywa katika sentensi. Kwa kifupi, kiarifu ni kitendo kinachofanywa katika sentensi, na hiki kitendo kinafanywa na nani? Kinafanywa na kiima. Kwa hivyo ni lazima ujue hicho kitendo na ujue anayefanya kile kitendo, ndio tutaweza kujua maana ya kiima. Na je, kiarifu chenyewe huwa vipi? Huwa ni kitenzi pekee au kitenzi pamoja na maneno mengine yanayoathiri kitenzi hicho? Kama vile katika kiima, katika kiarifu kuna baba analima. Analima ndio kiarifu, kitendo kinachofanywa. Alafu baba huyu analima vizuri sana, vizuri sana. Analima vizuri sana. Baba huyu analima vizuri sana. Haya, tumepata kiima pale, tumejua maana ya kiima, alafu tuna na kiarifu. Kitendo chenyewe ndicho kile pale. Alafu haya ni yale maneno mengine ambayo yanaathiri kile kitendo, yanatoa habari zaidi kuhusu kile kitendo. Kitendo chenyewe kilifanywa kivipi, kikiwa kiko vipi.
Namna hali au kwa namna halisi. Kwa hivyo sehemu kuanzia hapa mpaka pale itakuwa ni kiarifu. Sasa tunapojaribu kutenganisha, tukitenganisha baba huyu peke yake na analima vizuri sana, tukitenganisha hiki kitakuwa ni kirai na hiki ni kirai. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Kutokana na ile maana ya kirai, ni sehemu ya sentensi ambayo haionyeshi mwingiliano kati ya kiima na kiarifu. Hakuna mwingiliano wowote. Je, tukizingatia tu sehemu hii ni sehemu ya sentensi? Ndiyo, it is part of the sentence ambayo haionyeshi mwingiliano baina ya kiima na kiarifu. Baina ya kiima na kiarifu. Ukiangalia hapa hakuna kiarifu na hapa hakuna kiima. Kwa hivyo vyote vitakuwa ni nini? Ni virai. Na itakuwa kinyume sasa na maana ya sentensi. Sentensi sasa ni tunasema ni mafungu ya maneno ambayo yana kiima na kiarifu. Sentensi, mafungu ya maneno ambayo kuna kiima na kiarifu kimeletwa pamoja. Kirai wakati unatenganisha. Kwa hivyo ile sehemu ambayo umetenganisha ya kwanza ni kirai na sehemu ya pili uliyoitenganisha pia ni kirai. Swali tutajiuliza, je, kirai hiki ni cha aina gani? Kuna aina za virai. Kirai hiki ni cha aina gani? Je, hiki ni kirai cha aina gani na kile ni kirai cha aina gani? Jibu inakuwa lile neno ambalo linaanzia kile kifungu ambacho umekichukua, neno linaloanzia ndio litakupa aina ya kirai. Kwa vile hapa baba ni nomino, kwa hivyo kirai itakuwa, kirai hiki ni kirai nomino kwa sababu kimeanza kwa nomino. Kwa hivyo itakuwa kirai nomino, na kirai nomino huandikwa hivi, huonyeshwa kwa sauti ra na na. Alafu katika kifungu hiki utaona imeanza kwa kitenzi. Kwa hivyo kirai kinachozungumziwa hapa ni kirai kitenzi. Kirai kitenzi na inaandikwa R. Tumeona kirai alama yake ni R kubwa, ra kubwa. Kwa hivyo tukisema kirai tenzi ni ile ra pamoja na ile alama ya kitenzi, tukiichanganya pamoja inakuwa hivyo. Kwa hivyo katika hii sentensi kuna kirai nomino na kuna kirai tenzi. Kwa hivyo kirai nomino ukichanganya kirai nomino na kirai tenzi, ambapo kuna kiima hapa na kiarifu, tutapata sentensi yetu kamili. Nafikiri tumeelewa hivyo. Kwa hivyo kiima na kiarifu, tukija hapa, kiima na kiarifu kikiwa pamoja huunda sentensi, na tunapotenganisha huunda virai mbalimbali. Kwa mfano, mama anapika, mama ni kirai, anapika pia ni kirai. Mama lakini ni kirai cha aina gani? Kirai nomino. Anapika ni kirai cha aina gani? Ni kirai tenzi. Hivyo mpaka hapo tunaweza kuenda ile sehemu ya aina za virai. Na katika aina za virai tuna virai aina tano. Tuna virai aina tano. Kwa kuweza kuvikumbuka zaidi nimepatia neno nerve. Mwanafunzi anaweza akatunga neno lolote, lakini nimejaribu kupatia neno hilo nerve. Nerve yani kirai nomino, kirai elezi, kirai vumishi, kirai kitenzi, kirai kihusishi, kirai nomino, kirai kielezi, kirai kivumishi, kirai kitenzi, kirai kihusishi. Ndio tunaona pale vile virai pamoja na alama. Kirai nomino na alama yake, kirai vumishi, mpaka mwisho kwa kirai elezi. Naam, nataka sasa tuanze kuangalia kirai kimoja baada ya kingine kutokana na hizi aina za virai. Kirai nomino, tuanze na kirai nomino. Ni sehemu ya sentensi ambayo neno kuu ni nomino, kama vile nilivyokuwa nasema, ile neno la kwanza Litakaloanza ndio litatuonyesha aina. Kwa hivyo neno kuu ni nomino au kiwakilishi chake. Katika kirai hiki kiwakilishi kinaweza kujisimamia kama kirai nomino. Kwa sababu gani? Kiwakilishi ni kibadala cha nomino, ama kiwakilishi ni neno linalofanya nini? Linalosimamia nomino. Mfano, tangazo hilo lilishtua wengi. Kwa hivyo katika kirai nomino kuna vyamba jengo vyake. Tutajuaje kwamba hiki ni kirai nomino? Inapoanza kwa nomino kile kikundi, kinapoanza kwa nomino au kiwakilishi. Ndio unaona hivi vikundi ama hizi sentensi zimeonyesha jambo hilo. Ya kwanza, tangazo hilo lilishtua wengi. Tangazo ni nomino. Tangazo hilo lilishtua wengi. Nomino na kivumishi. Nomino na kivumishi imeweza kuunda kirai nomino. Fikiri mpaka hapo tunaelewana, kwa sababu katika kifungu hiki neno kuu ni nomino, sehemu iliyoanza ni nomino. Kwa hivyo hiyo ni kirai nomino kilichoundwa kupitia nomino na kivumishi. Mpaka hapo tutaendelea kuzungumzia kuhusu ile mifano mingine na aina za virai. Video hiyo ya pili, makinika usibanduke.